To stay. Lakini tunasema wakati ukiwa uko katika boti na wenzio, usitukwe msumari ukawa walitoboa lile boti na wewe umo umo ndani ya boti, si ataka kutuzamisha. Kwa hivyo hatuwezi kukubali iwapo mmoja yuko ndani ya boti lakini ana msumari yuwatoboa azamishe boti. Tutamtoa, tubakie sisi ambao tunataka kusafiri na boti lile. Kweli si kweli jamani? Chungwa hoye! Chungwa hoye! Na pia tunataka tuseme jamani, kulil haka walau in kana mura, sema ukweli japo uchungu. Hakuna chama kitaunda serikali bila kushirikiana na vyama vingine. Na sisi tumepeana ruhusa chama cha Chungwa kiongee na chama cha rais wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto. Na pia tuna sababu za kuwa twazungumza na William Ruto. Sababu ya kwanza, baba alituacha tukiwa katika broad base tukiwa na William Samoei Ruto. Sababu ya pili, William Samoei Ruto ametuonesha ungwana. Ametupa Ali Hassan Joho akamweka waziri, akatupa Mvurya kutoka Pwani akamweka waziri. Hapa Amu ametupatia Abubakar kama principal secretary, ametupatia Professor Shaukat kama principal secretary, ametupatia Dagar kama principal secretary. Na kule Taita tuko na Mwadime, kule Kilifi tuko na Fikirini. Jamani, basi jamani, nyege sikunyegezana. Lamu oye! Kuliko hisani kurudi hisani. Maadamu ametuonesha ungwana, tukasema tuzungumze. Na katika kuzungumza mazungumzo yetu sisi kama wanapwani, lazima mambo fulani yaweze kuzungumzwa. Swala la ardhi ni swala namba moja, swala nyeti. Ardhi zetu zirudi, ardhi zetu tupate haki miliki, ardhi zetu zitufaidi sisi wenyewe. Namba 2, hino bahari. Na nimshukuru William Samoei Ruto kwa kumpa Ali Hassan Joho wizara ya kusimamia mambo ya bahari, ile tunaita kilimo samawati, kusimamia mambo ya uvuvi. Na nikwambie our party leader and the deputy party leader pamoja na chairperson, hawa vijana wote unawaona hapa ni mabaharia, tena na charali baharia. Hapa utamleta aliyekwenda fundishwa, lakini atashindwa kuvuka hapa na kule. Hawa wavuka wakenda kule, wakipiga mswaki wakirudi pande ya pili. Hawa wavuka sana. Kwa hivyo lazima zile project ambazo zinahusiana na bahari, na nilimsikia Ali Hassan Joho akisema wanajenga maboti ya kuvua samaki kuanzia tani 25 kwenda mbele, na katika hizo boti Lamu County imehesabiwa. Lamu hoye! Lazima watu wa Lamu, vijana wa Lamu waangaliwe katika uchumi wao ambao wameujua tangu wakiwa watoto. Jamani, mimi nawapenda zaidi. Nataka niseme jamani, Mama Gladys Wanga, unaona hawa kina mama wa Lamu unawaona hivi, hawa kina mama wa Lamu ni kina mama very strong women, na kila mama hapa na shughuli yake. Sisi tunataka tuje hapa, tuje tutengeze empowerment kupitia chama cha Chungwa, tuchangie kina mama waweze kuendeleza biashara zao na miradi yao ili waweze kuwezesha familia ambazo ziko hapa. Jamani, hatutaki tena kusikia ya kwamba Lamu inahesabiwa kama third party ama others. Yule jamaa mwingine, na tumesema hatutazungumza naye, alikuja hapa Lamu akaja akaleta uchochezi kutaka kutugawanya kwa misingi ya kikabila. Akasema oh, kabila fulani ndio itachukua viti vyote. Hapa watu wamekaa kama ndugu, watu wa Mount Kenya, wale wa Mijikenda, wa Bajuni, Waswahili, watu wa kutoka Tana River, wa Malakote, wa Pokomo, tumekaa kama ndugu moja. Mtu asije akaona Waamu wamenyamaza, ukaona simba akinyeshewa ukafikiria mpaka. Si paka, ni simba. Na kila mtu anajua haki yake.
Na haki lazima watu wazungumze vizuri kuhusiana na the leadership of the Lamu County. Watu waheshimiane na watu wapeane heshima na watu wazungumze uongozi utakuwa vipi, tusilete uhasama, tusilete vita. Bwana yule yule alisema pwani nyinyi ni wachache, hamuna shares, mko wachache sana. Leo twendazungumza naye nini? Twendazungumza naye lipi ambalo hatujalisikia alilolisema? Nataka niwaambie jamani, mwenzangu Bezima amesema badala ya Hasani ni Huseni, kikitoka kichwani huja begani, bado kiko pale pale. Raila tulimpoteza, Mola amweke pema penye wema. Lakini Daktari Oburu amekuwa katika siasa ya baba tangu wakati wa Jaramogi baba yao mpaka dakika hino. Hakuna ambalo halijui, hakuna ambalo halitambui, na atasimama na hiki chama akiendeleze na atupe mawaidha na atupe busara katika chama cha chungwa. Kwa hivyo tunasema heshima si utumwa, heshima ni jambo la bure. Na wewe ukitaka kuheshimika uheshimu wenzako. Mimi nataka niseme tumpatieni heshima yake Daktari Oburu Odinga. Na nataka niwape salamu za Ali Hassan Joho, na niombe leo Lamu tukionana lazima tu